Msitu wa ZARANINGE ni miongoni mwa msitu wa asili ambao unapatikana katika hifadhi ya taifa ya Saadani.
Msitu huo wenye viumbe hai wenye ukubwa wa ekari 20,000. Ukiwa katika msitu huo utajifunza vitu mbalimbali na kupata kile kitu ambacho kinaweza kukupa kumbukumbu maishani mwako.
Msitu huu ambao una mandhari mazuri, wakati mwingine unapata maua mazuri ya kupendeza na kupata manukato mazuri kadri unavyotembea katika msitu huo.
Katika msitu wetu huu wa ZARANINGE, ukija hapa pia utafurahi mandhari nzuri ambao kwa kipindi kingine unapata maua mazuri ya kupendeza katika msitu huu na kupata manukato mazuri kadiri unavyokuwa unatembea katika msitu huu.
Ukitembelea msitu huo utajifunza kuona ndege wanaopatikana msituni ambao wapo hatarini kutoweka, wadudu watembeao kama jongoo, sambamba na sauti nzuri za ndege za kuvutia majike, hatua ambayo inaonyesha upendo kwa wapendwa wao.
Tunapata magrupu mengi hususan wanafunzi au wafanya research ambao wanakuja katika msitu wetu kujifunza nadharia mbalimbali. Kama wengine wanakuja hapa kuangalia ndege ambao wanaopatikana msituni tu, lakini pia ni wale ndege ambao wapo hatarini kutoweka. Ukija hapo utajikuta kuangalia insect au wadudu watambaao kama jongoo ambao tunawaita pia kuna millipede, centipede wapo katika mazingira haya. Hao unaowasikia ni jamii ya wadudu ambao wanaitwa skada kitaalamu, ambao wanatoa sauti nzuri ya kuwavutia majike. Kwa ukija hapo kumbe unajua kwamba kumbe ndege nao pia wanaonyesha upendo kwa majike. Kwa hapa pia ukija unajifundisha pia upendo kwa kupitia wadudu, pia hata ndege ambao wana love bird, wana show kwa wapendwa wao.
Huyu hapa ni Rota Molel ambaye ni mwikolojia katika hifadhi ya taifa ya Saadani, akiwa na muhifadhi Musa Meshinya. Kwa pamoja wanaelezea upekee wa msitu wa ZARANINGE.
Ni eneo tulivu na salama kabisa la kuweza kucamp, na ni eneo ambalo management ya hifadhi imeona ni vyema kuweza kutoa trails ndani ya msitu huu ili tuweze kufanya utalii wa kutembea au walking safari. Kuna maeneo mazuri kabisa katika msitu wa ZARANINGE. Kama tunavyojua, msitu wa ZARANINGE una ukubwa wa hekari 20,000. Na pia katika msitu wa ZARANINGE kuna maeneo pia ya wazi ambayo tunaita natural glades, au ni maeneo ya wazi ambayo yako kihalisia.
Ni eneo zuri kwa ajili ya kufanya camping kwa wale ambao wanapenda mazingira ambayo ni tulivu kabisa. Lakini pia ni eneo zuri sana kwa ajili ya kufanya walking safari, sababu ndani ya msitu tunapata wanyama wengi, tunaweza kupata tembo, lakini pia tunapata ndege aina spishi nyingi nyingi ambazo zinapatikana ndani ya hifadhi. Lakini msitu huu ni ina ukubwa wa zaidi ya ekari 20,000. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wake. Kwa hiyo kulingana pia na huo ukubwa wake, kuna content nyingi ambazo unaweza kupata, kuna sauti za ndege, lakini pia kuna wadudu aina mbalimbali.
Msitu wa ZARANINGE wenye vivutio mbalimbali, na ukiwa ndani ya msitu huo utafanya matembezi, na kwenye matembezi hayo utajifunza kuona ndege wa msituni, jamii ya kulako, jamii ya wadudu skada, jamii ya vipepeo, miti mbalimbali, wanyama na kupata elimu mbalimbali. Lakini pia kuna sehemu ya malazi ambayo inaitwa Kiwandi, huku ukiamshwa na sauti nzuri za ndege.
Ukija kukempu hapa unapata sehemu nzuri ya bonfire. Kwa ukija hapa kama umekuja na nyama yako unachoma hapa, lakini pia una fly kwa usiku kwa sababu mnakuwa mna share idea kuwa na moto mzuri na pia kubadilishana mawazo. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania wote kwa ujumla, wageni wa nje na wa ndani, kwa kupitia Royal Tour ambayo Mama Samia ametuanzishia hii, na sisi pia tunaokuja tuboreshe pia kutembelea hifadhi zetu, kuja katika kujionea katika msitu wetu wa ZARANINGE, kujionea mazuri. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha sana katika hifadhi yetu ya taifa Saadani kujionea vivutio vizuri.
Ibrahim Kunoga, Global TV.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.